Akizungumza na Tume ya Haki Jinai huko Ikulu Mjini Zanzibar, Dk. Mwinyi amesema serikali zote mbili zinasubiri kwa hamu ripoti ya Tume ya maboresho ya Mifumo ya Taasisi za Haki Jinai ambayo itatoa mwangaza ikiwa ni pamoja na marekebisho ya kimuundo ya taasisi hizo. Aidha, Dk. Mwinyi amesema ana matarajio makubwa ya kupatikana kwa mapendekezo mazuri kupitia ripoti ya tume hiyo ambayo itawasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Mei 31 mwaka huu ili kuonyesha marekebisho yanayohitajika kuleta tija kiutendaji.
Matarajio yetu ni kwamba ripoti ya tume hii itatupa mwanga mzuri sasa wa nini cha kufanya kama serikali zetu zote mbili ili kuboresha mifumo na taasisi zenyewe ili kuweza kupata haki, kutolewa kwa haki hususan zinazohusu masuala ya jinai kwa ufanisi zaidi. Tutasubiri kupata taarifa ya tume hii ikikamilisha kazi zake ili serikali zetu mbili ziweze kufanya marekebisho ambayo yatatakiwa au yatakayopendekezwa kwa madhumuni ya kujenga mfumo mzima wa haki jinai katika nchi yetu.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Othman Chande amesema tume hiyo itafanya ziara ya kikazi ya siku 4 hapa Zanzibar ambapo watafanya mazungumzo na wadau mbalimbali likiwemo Jeshi la Polisi, Chuo cha Mafunzo na Mahakama ili kutathmini mifumo ya haki jinai.
Mfumo wa dhamana kwenye sheria ya uendeshaji wa mashauri ya jinai wa Tanzania bara na wa Zanzibar ni tofauti. Kwa hiyo tume pia tumekuja hapa ili tusaidie tujifunze pia kutoka mfumo wa dhamana wa watuhumiwa ambao ni tofauti. Kuna jingine pia swala kubwa ambalo liko mbele ya tume ni swala la urekebu kwa wale ambao wametiwa hatiani na mahakama.
Tume hiyo inatarajiwa kukamilisha kazi zake mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu. Nikiripoti mimi ni Amur Musa wa ZBC.